Progress kutoka mechi ya Yanga. Kwa hiyo tutaendelea kupambana. Kila mechi ni tofauti, itakuwa tofauti, lakini lengo letu ni moja, tujaribu tu kuweza kupata point tatu mechi hii hapa. Lakini tunajua vile vile, kama narudia tena, mechi ni ngumu. Hatuwachukui Mbeya City for granted, tunawaheshimu sana, lakini vile vile na sisi tunajiamini, tuna uwezo mkubwa wa kupata ushindi hapa.
Mwalimu, kwenye viwanja vya ugenini na nje ya Dar es Salaam inaonekana kuwa changamoto kidogo kwa wachezaji wale wa kigeni. Vipi kwa upande wenu, mmeshaongea na wachezaji kuwaeleza mazingira ya nje ya Dar es Salaam kwa upande pia wa michezo?
Viwanja, watu wengi wanasema kwamba oh, viwanja hivi, yani Afrika nzima imekulia kwenye viwanja hivi, kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni tatizo kubwa sana. Ivory Coast kuna viwanja vibovu, Cameroon bovu, wapi. Kwa hiyo labda kama walizaliwa Ulaya na nchi Ulaya yenyewe nchi yenyewe kama 4-5 ya Uingereza, France, sawa, lakini Waafrika wote yani sioni kama kuna changamoto kubwa. Hivi ndio viwanja tumekulia, kwa hiyo ni kawaida tu.
Swali la mwisho.
Mwalimu, ukitazama Azam wakati wanakutana na Mbeya City huwa inakuwa kama dabi, lakini kikubwa ambacho nimekitazama Azam kwa msimu uliopita ilikuwa ni eneo la ushambuliaji. Nafikiri mwalimu, kitengo chako pia ni hicho kikubwa. Soka letu la Tanzania limekuwa na changamoto sana namna ya kuconvert nafasi na kuzitumia. Umejipangaje kuona labda kuelekea mchezo huo angalau nafasi zinazopatikana wachezaji wako wanazitumia ipasavyo?
Of course, kuweka mpira kwenye wavu ni kitu kigumu kwenye mpira. Ingekuwa rahisi yani mechi zilikuwa zinaisha 10-0 kama vitu vingine, lakini ni vitu tunafanyia kazi kila siku, tunajaribu kuimprove na tuna improve kidogo. Vitu hivi vinahitaji subira kidogo, na uhakika tukiendelea hivyo hivyo tutafanya vizuri. Mradi tuna create chances, tunatengeneza chance. Mradi ukitengeneza chance.